Yuko wapi? Tumempa taarifa.
Simu kwenye ajili ya foto maalum.
Yuko wapi mwenyekiti wa serikali za mtaa?
Ni mwakilishi wake.
Ah, ni mwakilishi eh? Aha, very good. Walikupa taarifa eh?
Yuko hapa
Eh.
upande wa
Very good. Asante sana. Sasa ndugu zangu waandishi wa habari na wananchi mlioko hapa, kwanza nitoe pole kwa Mama Alice au kwa dada yetu Alice kwa kitendo ambacho kimefanyika kwa siku ya jana. Kuna mambo makubwa mawili ambayo ningependa kuyafafanua kwa haraka. La kwanza ni jambo la kesi ambayo ipo au haipo, ambalo ndani yake linahusu Mama Alice kumiliki nyumba au kutomiliki nyumba. Hilo ni part number one. Lakini jambo la pili ni approach, ni namna iliyokuja kutumika, namna sasa ya kuja kumuevict huyu mama na kumtolea vitu nje yeye au wapangaji wake aliyoweka ndani ya nyumba. Na mmoja wa mpangaji ambaye nilimuona kwenye klipu alikuwa ni raia wa kigeni na ambaye kwa lugha nyepesi eviction ile imesenti mambo makubwa mawili au matatu. La kwanza, imetia doa kwenye mahusiano yetu na mataifa hayo ambayo mmoja wa wapangaji anatokea. Lakini jambo la pili, limeonyesha udhalilishaji mkubwa sana, naweza nikaita ni wa kijinsia, ambao approach iliyokuja kutumika ilikuwa ni ya kudhalilisha, na kama ni kudhalilisha, linaingia jambo dogo la tatu ambalo mdhalilishwa ambaye ni Mama Alice, ndio maana anaibuka kwamba au kwa sababu mimi ni mjane. Sasa ndugu zangu waandishi wa habari, kama ambavyo umeona hapa, yapo mambo ambayo katika hali ya haraka haraka yanaonyesha kwamba yapo pasi na shaka. Jambo la kwanza ni kwamba hakuna mabishano kwamba nyumba hii ilinunuliwa na ndugu yetu Mama Alice chini ya mume wake ndugu yetu marehemu Justus. Walinunua nyumba hiyo mwaka 2007 2008 kama ambavyo amekushasema. Hakuna mabishano kuhusu hilo. Lakini jambo la pili, ilipofika tena mbele kidogo mwaka 2011 au hata kabla mwaka 2011, hatubishani kwamba kulisha mama anakiri kwamba aliona mme wake anataka kuuza au kuiweka rehani nyumba. Kwa hiyo kinywa cha kutoka kwa mama kinatoa ushuhuda kwamba alimuona mume wake kwa macho yake kwamba anataka kuuza au kuweka rehani nyumba hiyo. Kwa ajili ya nini? Ili ni jambo ambalo lilikuwa la kifamilia. Ilipofika mwaka 2011, tunabishana au bila kubishana, mama kwa kujua au kutokujua, hati iliyokuwa kwa jina la Bwana Justus sasa ikawa transferred kwenda kwa Bwana Mohamed mwaka 2011. Kila kitu kikafanyika ikiwa na mauzo ya milioni 262,500,000 kwamba nyumba imeuzwa kutoka kwa Bwana Justus kwenda kwa ndugu Mohamed. Mwaka 2012 mama huyu nadhani baada sasa ya kuwa amekushashtuka sasa mpaka mwisho kwamba kumbe haikuwa tu mume kwenda kuweka rehani, kumbe haikuwa tu mume kwenda kutaka kufanya vitu gani, kumbe inawezekana mume ameiuza nyumba. Kwa mwaka 2012 akaenda mahakama, akaenda Wizara ya Ardhi kwenda kuweka caveat, kwenda kuweka zuio. Kwa maelezo ya ndugu yangu kamishna msaidizi wa ardhi ni kwamba zuio hilo linapokuja la kuzuia mchakato wowote wa kutransfer ardhi au hati kwenda kutoka Bwana Justus kwenda kwa yule Bwana Mohamed, tayari 2011 hati ilikuwa imeshakuwa transferred na inamsoma ndugu Mohamed. Na kwa mantiki hiyo, jukumu walilolifanya, kwa kuwa mama aliendelea kuwa na malalamiko katika vyombo mbalimbali, jeshi la polisi kutoka mwaka 2013 liliomba nyaraka za transfer ili liweze kujiridhisha kuhusu umadhubuti wake, na bado tena likarudia tena jeshi la polisi tena kuomba tena nyaraka mwaka 2000 tena na zaidi na zaidi kuomba nyaraka ili kuweza kujithibitishia kuhusu uhalali wa nyaraka hizo.
Hiyo ndugu zangu, nachokiomba ninyi muweze kuhitimisha hapa ni kwamba bwana huyu Mohamed ni tapeli ambaye ameiokota nyumba na kuanzisha mgogoro nje baada ya kufa kwa mmewe? Jibu ni hapana, kwa sababu transfer hii imefanyika mume bwana Justice akiwa hai, ambaye amekuja kufariki mwaka 2022, miaka karibu 11 baada ya hati kwa transfer. Namba mbili, kama hati ilikuwa transfer na zaidi ya miaka 11 huyu bwana yuko hai na mama yuko hai, nini kilipelekea bwana Mohamed asiwe mkaaji kwenye nyumba aliyokwisha inunua? Mohamed, kwa mujibu wa maelezo sasa wakili wake, ni kwamba kulikuwa tayari kuna mizozano ambayo bwana Mohamed alikuwa ndani na nje ya nchi, na mizozano hiyo ikiwa inaendelea, na ndio maana mpaka leo akawa bado hajafanikiwa kuishi kwenye nyumba hii. Kwa mantiki hiyo sasa, mambo machache ambayo nataka niyatolee msisitizo. La kwanza ni shukuru sana mkuu wa wilaya na viongozi wa Kinondoni kwa kutake action haraka kuhusiana na jambo hili mara tu baada walipopata taarifa kwamba kuna uvunjifu wa amani unaendelea hapa kwenye kiwanja hiki, kama ambavyo tumemsikia mkuu wa wilaya. Na nitoe wito pia kwa mkuu wa wilaya, wewe kama msimamizi wa ukuu wa wilaya au kama mwakilishi wa ukuu wa wilaya wengine, na kwa kuwa jeshi la polisi liko hapa, kuanzia leo hii tarehe ya leo tunavyoisema leo, narudia maneno yale ya mkuu wa wilaya katika mkoa mzima, sitaki kuja kuona kuna mtu yoyote anaitwa bouncer ambaye atakwenda kuchukua jukumu la kufanya eviction bila consultation au bila maprofessional ambao ni jeshi la polisi au vyombo vya dola. Na ikitokea mahali popote watu wameziba masikio, washughulikiwe hapo hapo immediately kwa sheria kali mno, ili mkoa wetu uendelee kuwa na amani kama ambavyo upo sasa. Hili narudia vizuri sana, asipatikane hata mmoja. Na kwa mantiki hiyo, mkuu wa wilaya na jeshi la polisi, fanyeni mchakato wa haraka wa kuwa na vikao vya haraka na brokers ambao wanateuliwa na mahakama ili wafundishwe kuhusu umuhimu wa kufuata sheria, taratibu na kanuni za nchi yetu. Lakini jambo la pili, nilishukuru sana jeshi la polisi. Jeshi la polisi kwa mkoa wa Dar es Salaam as a regional commissioner linafanya kazi kubwa sana, na nikiri kwamba hapo nyuma jeshi la polisi halikuwa na vifaa vya kutosha, yakiwemo magari na vitu vingine. Lakini leo ndugu zangu, hata ninyi mkizunguka pande zote, yapo magari ambayo mimi na wewe hata jina hatuyajui, lakini ya polisi. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amewezesha jeshi la polisi na majeshi yote kuwa na vifaa si tu vinavyowatosha, lakini vya kisasa na vinavyokidhi teknolojia ya sasa.